Catch up ya leo tunarudi katika ile mitandao yetu ya Instagram, ndo tunakuwa tukizipata zile zote ambazo zinakuwa zikitaradadi au zile zote ambazo zinakuwa ni nguli, zile zote ambazo zinakuwa zimechomoza zikawa kubwa kuliko zote na watu wakazizungumza. Sasa ni zipi hizo? Ni wazi kwamba tutakumbuka ni siku mbili zimepita, ile Superwoman imekuwa kama ikipotea hivi. Sasa tutaweza kuwakumbusha nyuma kidogo kwa wale ambao walikuwa bado hawajaelewa, na tutakumbuka Rayvanny na baby mama wake Faima. Wengi wanazungumza kwamba hawako sawa, wameachana na kunakuwa kuna sitofahamu kwamba kuna nini kinaendelea. Basi nikujuze kwamba mwana TZ Time Online TV zote tumezipata kupitia mitandao yetu ya Instagram na zote tunakuwa tukikufikishia kabisa kama ifuatavyo. Rayvanny ameweza kuposti picha ya baby mama wake ambaye inaitwa Faima akiwa na mwanae Jaydan. Sasa maneno ambayo ameweza kuandika katika hiyo picha ni Happy Woman Day, akaweka emoji za maua fulani. Sasa Faima akaweza kujibu kwa emoji za vikopakopa hivi. Mambo ya kataladadi katika mitandao ya Instagram sasa, na watu wakataka kujua, ulimwengu ukafikishiwa taarifa kabisa, na Dulla Makabila akaweza kucomment katika hii picha akisema kwamba kwanza akaweka viemoji vya kucheka, alafu akasema vumilia tu Juma Lokole. Na tutakumbuka kwamba Juma Lokole miongoni mwa watu ambao waliweza kupost wakasema kwamba Faima pamoja na Rayvanny wameachana na hawawezi kurudiana. Sasa nafikiri mambo yanakuwa yakimshuka na nini, na watu wanakuwa wakirudisha kama ile feedback yale maneno ambayo alizungumza. Sasa inakuwa kama haijakaa sawa hivi, na kila mtu anakuwa anaona huyu jamaa alisema kwamba hawatakuwa pamoja na nini. Sasa ule msemo unaosema kwamba wapenzi wakigombana waacheni, hapa ndo unakuwa unaonekana unapokuwa unaingilia kati na kujifanya kwamba wewe una akili sana au unahitaji kuweka vitu sawa. Sometimes huwa unapima mizani na kuweza kuona ni jinsi gani unaweza ukabalance. Hata siku mambo yakiwa shwari kwako inakuwa ni nzuri, yakiwa hayako shwari pia inakuwa ni nzuri zaidi. Naona kama Juma Lokole anakuwa anaumbuka hivi. Wale mashabiki wa TZ Time Online TV, najua mna maoni na mna kitu cha kuzungumza katika hili. Sasa shieni nami YouTube yetu ya TZ Time Online TV, weka comment yako pale, tuambie wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na penzi la Faima pamoja na Rayvanny. Unahisi wanahitaji kurudiana? Mtazamo wako ni upi? Warudiane au waendelee kuchuniana? Wewe ndio utakuwa na majibu mazuri kabisa, na of course sisi tuko nao hao watu karibu, na mitazamo tutakuwa tunaibeba kama ilivyo na tutawafikishia kwa kweli. Kikubwa ni kusubscribe TZ Time Online TV ili interview zote ziweze kukufikia kwa wakati kabisa. Nenda katika kile kikengele, click mara moja, basi utakuwa umepatia kabisa zile zote exclusive interview zitakuwa zikikufikia kabisa kupitia kiganja chako cha simu. TZ Time Online TV, we are here for you.